Kama nilivyosema kwamba angalau tukiwa na ile roho ya maombi ndivyo tutakavyoweza kuvuka katika kila maeneo. Yesu aliweza kushinda majaribu kwa sababu alikuwa na roho ya maombi. Usipokuwa mwombaji, changamoto zako ndogo sana zitakuwa kubwa kwa sababu una roho ya maombi. Kwa hiyo ningetaka pia tungepata tena muda mwingine wa kuomba ili pia Mungu akazidi kutuonekania. Kuna mifano ambayo ameitoa mchungaji hapa kwamba sio kila maisha ambayo unaishi ndio maisha yako. Kuna maisha ambayo utayaishi, lengo ni Mungu anakufundisha kwa ajili ya miaka inayokuja. Kuna mahusiano ambayo unaweza ukaingia labda ukatarajia labda huyu atakuwa mke wangu huyu, labda huyu atakuwa mume, lakini kumbe mahusiano yale yanakufundisha. Miaka ya nyuma wakati mimi bado sijaoa, kuna mahusiano ambayo niliingia kabisa nikajua haya ndio yenyewe. Kumbe haya mahusiano nataka nitiwe akili, pate akili ya kukaa kwenye ndoa. Haleluya. Kwa hiyo si kila maisha ambayo unayaishi sasa hivi kwamba ndio maisha yako, hapana. Na mara nyingi hata kwenye destiny za wanadamu, hatima za wanadamu, mara nyingi huwa zinaanzia miaka 55, 60. Asilimia kubwa ya hatima ya mwanadamu huwa inaanzia 55, 60 pale hivi. Miaka yote huku ni mtu anafundishwa tu, anafundishwa tu. Sasa inategemea na ukubwa wa hatima yako. Hatima yako ikiwa kubwa zaidi, changamoto zinakuwa ni nyingi na kufundishwa kunakuwa ni kwingi. Haleluya. Kama Mungu amekuandaa labda kuwa labda rais au waziri au kuwa CEO, mkurugenzi fulani mkubwa sana, kuna changamoto ambazo Mungu atakupitisha ili uimarike madarasa hayo. Kwa hiyo huwa anasema wokovu huwa nini? Ni mchakato. Yaani kuanza kuokolewa kunaanza kwa nini? Kwa mchakato. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanaelewa? Hebu fanyie hivi kama unaelewa vizuri. Yaani wokovu huwa ni nini? Ni mchakato. Kuna jinsi unahitaji Mungu akuokoe, inaanzia na mchakato. Ndio maana ukimkuta mtu anakunywa bia zake huko, amekaa miaka 20 anakula bia zake, anakoka leo, ni vigumu sana kuacha leo leo. Ni ngumu sana. Na hii mara nyingi asilimia kubwa ya walokole hii huwa hawaitaki. Ni ngumu sana. Kuna kamchakato katapita pale ka mwaka mmoja kakuacha. Baada ya hapo tayari mtu amekuwa imara. Haleluya. Mungu ataanza kuokoa watoto. Anajua huyu mtu nikimbariki akiwa na fedha hajui kutunza watoto, anaweza kaua watoto. Kwa hiyo anaanza kuchakata watoto kwanza. Huyu mtu hana akili ya fedha kama alivyoongea mzee hapa. Kuna mtu kweli ukimpa sasa hivi hapa milioni 10 tu umemuua, hujamsaidia. Mwingine milioni 10 kwake sio shida, haimsumbui, milioni 100. Mwingine sio 100, umpe tu bii moja tu milioni 1000 umemmaliza kabisa. Yaani huyu mtu hujamsaidia. Ndio maana kwa watumishi wa Mungu au mtu ambaye anamjua Mungu, anapoenda kumsaidia mtu haangalii shida yake, haangalii anavulia machozi, hii haiangaliwi. Stamina yake kwenye yale mafanikio anayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa unapoomba kitu gani ambacho Mungu anakupa ili uweze kubarikiwa zaidi? Kupata muda utasoma kwenye ile Wakorinto wa kwanza 12, utasoma kuanzia mstari ule wa 7. Kuna vitu ambavyo Mungu anakuwekea, unapewa karama. Kuna karama za rohoni unapewa, na hizo karama sema hivi, unapewa neno la hekima, neno la maarifa, unapewa matendo ya miujiza. Ndio maana ukiona upige hatua, kuna karama huna. Okay, nirahisishe, huna kipaji. Lugha yetu ya mtaani ya Kiswahili, huna kipaji. Wanaofanikiwa wana vipaji, wamepewa na Mungu. Siku ile Pentekoste watu waliomba, Roho wa Mungu akashuka, alafu vipawa vikaonekana. Yaani mtu anakuwa na kipaji. Ukiona mwenzako anafanya biashara, ana make money, mamilioni ya pesa, ana kipaji cha kushikilia hela. Wewe ukiona tu biashara ya shilingi 5,000 na kupiga chenga, huna kipaji. Watakiwa uombe Roho wa Mungu akuingie ndani yako upate kipaji, upate karama za Roho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mafanikio ni kipaji, ni karama. Ukiona haupigi hatua, yani usiumize akili.
Usianze kujiuliza wewe kipaji huna. Kuna mtu ana kipaji cha kukaa na watu, wewe hao watu wewe huwawezi, lakini mwenzako anaweza kukaa nao. Mwenzako ana kipaji cha kuwatumia watu hela, wewe huwezi, huna. Unaelewa vizuri eh? Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vya kuombea kwenye maisha. Unapotaka kufanikiwa, usiende moja kwa moja kwenye mafanikio. Tafuta gari ambayo ndio kipaji, ambayo hilo gari litakuchukua uende kwenye nini? Kwenye yale mafanikio. Hilo gari lenyewe ni nini? Karama. Hata pia ndoa zetu hizi ni kipaji. Kukaa kwenye ndoa pia ni karama, ni kipaji. Mambo ni mengi huko. Kama una kipawa cha kukaa huko hutakaa. Atakutukana mtu kesho umeondoka. Atakutia mtu kofi kesho umeondoka. Naelewa vizuri eh? Lazima uwe na nini? Jamani, si mimi naongea, ni Biblia yako. Kama ni Mkristo, Biblia yako ndivyo inavyosema kwamba okay. Anasema basi kuna karama tofauti, bali Roho ni yeye yule. Kwa hiyo karama zinaletwa na nani? Na Roho. Nimetoa unabii kule kule mtandaoni, wale ambao mnafuatilia, kaongelea kuhusu habari ya miaka inayokuja mbele huko. Wale ambao tayari mmeshaona kuna dhehebu moja lina mpango wa kushika ulimwengu na hii nchi. Lakini njoo kuta hawa walokole wao hata akili hiyo hawana. Hawana kabisa. Watu wanafukuza hela. Hapa tulipo penyewe hapa tuna maisha magumu, nyinyi hamjui tu. Nyinyi hamjui. Maisha ambayo tunaishi sasa hivi hapa ni magumu, yaani hamjui tu. Sema tu mnarizika labda na vishilingi 10,000, vishilingi 100,000, milioni. Lakini maisha haya sio ya kwetu. Maisha haya tumetengenezewa kabisa, hamjui tu. Sasa kama tu sasa hivi hali ni hii, hali ni hii, wakiingia hawa. Nakumbuka kama mmesikia historia ya utawala wa Kirumi, kama mliusikia, saa zetu hizi ilikuwa mpaka kusoma unasoma kwa nani, kwa nini Kirumi ile, saa hizi zina namba za Kirumi zile. Utawala ule ule, watu waliteswa vibaya mno. Watu walikuwa hata kuvaa nguo walikuwa hawawezi, mashuka tu huu hivyo. Mambo ni mabaya sana. Kwa sababu gani? Kuna mtawala mmoja alipanga kuimiliki nchi, achukue mali, utawala wa Kirumi. Ndio huo ambao pia ulimuua Yesu. Sasa leo hii huu utawala wanataka waurudishe. Ukizungumza, huyo ni mdini. Sio mdini. Sio mdini. Mimi naongelea kuhusu habari ya maisha ya watu. Mtu ambaye hajazoea kuiba, hajui kuiba, anataka kunyoka hivi, lakini kuna mtu huku, haleluya, hebu nisiongee sana. Lakini nataka na wewe Mtanzania, wewe mwenzangu hapo umekaa hapa, uwe na akili na wewe fanyaje ya kumiliki ulivyokuwa navyo. Sio tu umeshika tu shilingi 20,000 yako, shilingi 10,000 imepotea, alafu umerelax tu, acha iende tu. Kuna zingine nitapata. Kama hujui kulinda shilingi 10,000, nani atakupa milioni? Umpata shilingi 5,000, jero imepotea. Naona hamna shida, jero nyingi tu. Nitakuwa na zingine. Nani atakupa 10,000? Wenzako wanalinda mpaka shilingi 50 haipotei. Naelewa vizuri eh? Sisi Wakristo ni kuchukulia mambo poa poa tu, imeenda hiyo. Juzi hapa mimi kwenye mtandao kuna shilingi yangu 60,000 yangu. Ninawafuatilia, yani ninakaba koo mpaka na rekodi naziweka kwamba lazima hela yangu arudishe. Yaani ningeweza kuachia kwa hii iende tu, lakini hapana. Sio kwamba eti ni vile, lakini hapana, discipline hapana, watarudisha tu. Itarudi. Naelewa vizuri eh? Kama hujui kutunza vya kwako, unataka nani akutunzie? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kila baraka ambayo Mungu anakupa lazima ujue ufanyaje kuitunza. Upako ambao Mungu anakupa jifunze kuutunza. Ukiona hata jirani yako amekuheshimu, tunza ile heshima. Kuna siku ile heshima yake ambayo anakuheshimu, kesho kutwa atakusaidia kwa ile heshima. Jamani, mnanielewa? Naomba tulie na hawa watoto. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi leo hii mfano nimekaa hapa mbele.
Sawa eh? Mchungaji huyu Jacob, sawa? Namheshimu. Yeye ananiheshimu. Yaani tunaheshimiana. Tuchukulie hivyo, tunaheshimiana. Sawa sawa eh? Nikiwa na shida yoyote, huyu anaweza kanisaidia. Kwa sababu gani? Ananiheshimu. Na mheshimu. Kazi yangu mimi ni kutunza ile heshima ambayo huyu mzee amenipa. Naelewa vizuri? Kazi yangu mimi ni kutunza heshima ile ambayo mama ananipa au mimi nampa mama. Baada ya siku mbili tatu, dunia inazunguka hivi, ina raundi. Kuna siku ile heshima ambayo huyu amenipa itakuwa msaada kwangu. Wangapi wanakuheshimu, wewe unawachukuliaje? Wanaokuheshimu, wanaokurespect, wewe unawachukuliaje wanaokuheshimu? Tunaelewana? Yaani baraka zipo, tunaharibu wenyewe kabisa. Mungu anakupa mpaka na ndoa nzuri tu, au anakupa mwenza tu, mke au mume kabisa. Yule bwana anakuja au yule binti anakuheshimu kabisa. Ile heshima ambayo huyu binti anakupa wewe mwanaume unaipokeaje? Unaitunzaje? Naelewa vizuri eh? Nenda angalia matatizo ambayo tunayo kwenye jamii. Kuna kamoja kana heshima, yaani kamepewa heshima, ile heshima akabutua. Hakuna hii kawaida tu huyu. Utaniambia nini? Sasa subiria baada. Anyway. Haleluya. Yaani utunze ulivyokuwa navyo kuanzia vinavyoshikika na ambavyo fanyaje havishikiki. Kuna mtu mwingine amekuvunjia heshima, wewe muache tu, muache kama alivyo. Muache, songa mbele. Unapomwacha atajifunza, kesho kutwa heshima inaingia, anakuwa msaada kwako. Haleluya. Ndio maana mimi unikuta hata siku moja nampiga mtu. Hata mara moja, njoo nitukane unavyotaka, hutakuta nimerudisha. Na kwenye sheria za utawala, anayekutukana, anayekufanyia uovu anakaa chini ya utawala wako. Yaani sheria za umiliki, yoyote anayekosea, yoyote yule anayekosea anakaa chini ya utawala wako automatic. Naelewa vizuri eh? Hivi ni vitu vya watu wazima, sio vitu vya watoto ambavyo tumevizoea huko mtaani. Hivi ni vya watu wazima. Kwamba mtu anayefikiria kutawala, punguza makosa makosa. Usikosee kosee ovyo. Una ndoa yako usikosee kosee. Una hela zako yaani usiwe na makosa makosa. Naomba tusimame. Twende tukaombe Mungu atupe ufahamu. Simama kila mmoja, sema ee Yesu, nipe ufahamu. Ufahamu wa kumiliki. Sema ee Yesu, nipe matunzo nikaweze kutunza ulichonipa.
Ee Yesu, nipe matunzo kaweze kutunza ulichonipa.
Sema wewe shetani, achia fahamu zangu, achia mwili wangu, achia maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ni wewe shetani, achia fahamu zangu, achia mwili wangu, achia maisha yangu. Jina la Yesu, jina la Yesu.
Sema shetani, achia maisha yangu, achia uchumi wangu.
Shetani, achia maisha yangu, achia uchumi wangu.
Kuanzia sasa ninakuamuru ukaachie fahamu zangu.
Kuanzia sasa ninakuamuru ukaachie fahamu zangu.
Hebu kila mmoja sasa omba, kila mmoja ombea fahamu zako, kila mmoja ombea fahamu zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba kwa ajili ya fahamu zetu, naomba kwa ajili ya fahamu, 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 fahamu zikafunguke, zikafunguke, zikafunguke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ombea fahamu zako, ombea, ombea, ombea.
Fungua akili zangu katika jina la Yesu.
Kila mmoja usikae kimya, ombea, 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 maana unashika fahamu zako, ushindwe kumiliki, ushindwe kushika.
Fungua fahamu za kila mmoja katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa nafungua, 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 funguka, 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 fahamu zako zifunguke, fahamu zako zifunguke, fahamu za kanisa zifunguke sasa kwa damu ya Yesu, fahamu za watoto, za vijana zifunguke kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Shika paji lako la uso, alafu kaa kimya, funga macho yako nikuombee. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya fahamu zetu. Funga macho yako, usiangalie mtu. Funga macho yako. Umekuja mahali hapa ili Bwana akufungue. Usiwe na muda na mtu, jifikirie mwenyewe. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya fahamu zetu, maana wewe umeweka baraka na mafanikio ndani ya vichwa vyetu, ndani ya akili zetu.
Lakini shetani ameshika hizi fahamu, ameshika hizi akili. Nami kuanzia sasa ninakuamuru wewe shetani, ondoa mikono yako, achia fahamu ya huyu mama, fahamu ya huyu baba, ya huyu kijana, ya huyu mtoto, ya huyu mtumishi. Kuanzia sasa ninakuamuru, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka ndani yake. Roho Mtakatifu, shuka ndani yake. Roho Mtakatifu, shuka ndani yake. Shuka, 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 shuka katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Nyosha juu vizuri. Nyosha juu vizuri. Niombe kwa ajili ya huo mkono. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya ulimwengu wa roho wa huyu mama, wa huyu kijana, wa huyu mtoto, wa huyu mtumishi, wa kila mmoja aliyoko hapa Arusha, aliyoko hapa Arusha, kule Iringa, kule Busa, kule Kimara. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, ulimwengu wako wa roho wa kupiga hatua, ulimwengu wako wa roho wa mafanikio ninaufungua sasa katika, ukaachiliwe, ukaachiliwe, ukaachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ukaachiliwe, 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 ukaachiliwe. Sema kuanzia sasa ulimwengu wangu wa roho unafunguka kwa jina la Yesu. Sema ukimaanisha kuanzia sasa ulimwengu wangu wa roho wa mafanikio, wa afya, wa familia, sema ninaufungua kwa jina la Yesu. Sema wewe roho wa mafanikio, wewe roho wa baraka, sema ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ukanipe hatua za kufanikiwa, hatua za baraka kwa jina la Yesu. Hebu kila mmoja omba sasa, fungua, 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 fungua ulimwengu wa roho, fungue, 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 omba, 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 kila mmoja fungua, fungua, fungua ulimwengu wa roho ukafunguliwe, ukafunguke, omba, omba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafungua ulimwengu wa roho wa kanisa, ulimwengu wa roho wa huduma, ulimwengu wa roho wa kitumishi, ulimwengu wa roho wa ndoa, wa watoto, wa malezi. Kuanzia sasa ufunguke, funguka, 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 funguka. Ulimwengu wangu wa roho wa fedha ukafunguke, ukafunguke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fungua, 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 fungua kwa damu ya Yesu. Sema nashika funguo za kufungua huo ulimwengu. Sema kuanzia sasa nakamata funguo kwenye ulimwengu wa roho, nami nafungua sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, fungua, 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 fungua. Omba ukimaanisha fungua, fungua, fungua. Fanya kwa ishara kwamba unafungua, nafungua, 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 nafungua mafanikio yangu, ninayafungua, ninayafungua njia zangu hapa Tanzania nazifungua, hapa mtaani kwa Mrombo Arusha nafungua, nafungua mafanikio yangu Afrika nafungua, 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 yakafunguke, yakafunguke. Fungua, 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 kila mmoja fungua, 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 fungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila kamba walizonifunga kwenye ulimwengu wa roho ili nisipige hatua. Sema kila nyororo ambazo umenifunga ili nisipige hatua katika uchumi, katika familia, katika ndoa, katika mahusiano, katika afya. Sema hizo kamba kuanzia leo ninazikata kwa jina la Yesu. Hizo kamba kuanzia sasa zikatike kwa jina la Yesu. Hebu kata, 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 kata kamba, kata, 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 kata. Kule Iringa, omba, kata, kata, kata. Kule Katika damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, sema kuanzia sasa ninabomoa huo ukuta walionizungushia nisipige hatua. Nabomoa kwa jina la Yesu ukuta wa maneno, ukuta wa matendo walioniwekea mtaani kwangu, walioniwekea kwenye ukoo wangu, walioniwekea katika nchi, katika bara. Siku ya leo huo ukuta ninaubomoa kwa jina la Yesu. Wewe ukuta anguka kwa jina la Yesu. Angusha ukuta, angusha, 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 angusha. Nabomoa, nabomoa huo ukuta ambao wakanijengea ili nisione mbali, ili nisione hatima yangu. Huo ukuta ambao wameniwekea, kuanzia sasa ninaubomoa, bomoa, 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 bomoa. Ndio, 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 huo ukuta bomoka, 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 ukuta, ukuta, ukuta wa maneno, wa maneno, wa maneno walionijengea, waliokujengea, usipige hatua kuanzia sasa. Huo ukuta bomoka, bomoka, bomoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema nakomboa nyayo zangu, nakomboa nyayo zangu walichukua wakapeleka kwa mganga. Kuanzia sasa nyayo zangu ninazikomboa kwa jina la Yesu. Sema nguo zangu walizochukua, kila laana iliyonuizwa kwa kupitia mavazi, kwa kupitia udongo, kuanzia sasa ninaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoa laana, ondoa laana, ondoa laana, ondoa laana waliokulaani kwa kupitia mavazi, waliokulaani kwa kupitia unyayo, waliokulaani kwa kupitia kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa laana hizo ambazo wameachilia kwenye nguo zangu, kuanzia sasa najitenga na hizo nguo kwa damu ya Yesu. Nguo ambazo wakachukua nguo za wazazi wako, wakachukua nguo za watoto wako, wakachukua nguo ya mwenza wako, wakachukua nguo zako, nguo za siri. Oh, kuanzia sasa, kuanzia sasa ninakutenga, nakutenga. Omba, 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 jitenge, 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 jitenge kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Najitenga, najitenga na laana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa najiondoa, najiondoa kwenye laana za mavazi, najiondoa, najiondoa, najiondoa kwenye laana ya ardhi, ardhi ya ukoo. Kuanzia sasa ninajitenga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, enyi mawakala wa shetani mliotumwa kuja kuniharibia maisha, kuanzia sasa ninawafukuza kwa jina la Yesu. Sema, enyi mawakala mlio ndugu, mlio rafiki, mlio viongozi, enyi mawakala wa kuzimu mliotumwa ili kuniharibia, kuanzia sasa ninawafukuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka, funguka kuanzia sasa, ukafunguliwe akili, ukafunguliwe mwili, oh, roho yako ikafunguliwe sasa kutoka kwenye mikono ya mawakala katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayeweza. Haleluya. Hebu kaa kimya niombe. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya watumishi wako, ninaomba kwa ajili ya watu wako, mfalme wa amani. Wewe huachilia karama ndani ya watu, huachilia vipawa ndani ya watu, ili wapige hatua, ili wapate neema, wapate baraka. Na saa hii ya leo ninaomba kama jinsi ambavyo Petro aliomba ile siku ya Pentekoste, wakaomba na ukaachilia Roho wako akashuka ndani yao. Na saa hii ya leo Yesu, naomba sasa ukaachilie ufalme wako wa mbinguni, ukaingie ndani ya huyu mama, ndani ya huyu binti, ndani ya huyu baba, ndani ya huyu mtumishi, ndani ya kanisa kule Kibara, kule Himo, kule Iringa, kule Buza, kule Dodoma, katika jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu ya Mungu sasa ikapite, ikapite, ikapite katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, unaweza yote, wewe ni mshindi, wewe unaweza. Sema Yesu, nipe connection, nipe muunganiko wa kupiga hatua. Yesu, ninaomba connection ya baraka, connection iliyo imara ikatokee kwangu kwa jina la Yesu. Sema Yesu, nipe hekima, maarifa, imani ikajae ndani yangu kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako, niombe. Shika sadaka yako vizuri ili niweze kuomba, na ufunge macho yako. Haleluya. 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 Funga macho yako vizuri. Kama Mungu hajakujalia sadaka, mkono wako mmoja weka moyoni mwako tu. Haleluya. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya hazina zetu, kwa ajili ya hazina ambazo tumeshika mikononi mwetu. Bwana Yesu, ninaomba kuonekane kwa ajili ya huyu dada, huyu kaka, huyu kijana, huyu baba, huyu mtumishi, na hata yule ambaye siku ya leo hakujaliwa kuwa na hazina yoyote. Wewe unaijua mioyo yao, kwa sababu ni mioyo ya utoaji. Bwana Yesu, umesema ya kwamba wewe huachilia baraka pale ambapo utabariki na wenyewe watabarikiwa. Na saa hii ya leo naomba baraka zako zikapite sasa kwa kila mmoja. Sadaka hii ikajenge muhuri, ikafanye muhuri ndani yao, muhuri wa kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ukawape nguvu ya kushinda kila jaribu, ukawape nguvu ya kuvuka kila mapito magumu, ukawape nguvu ya kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Kila mmoja andika tu kitabu cha Isaya 55, utaanzia mstari wa kwanza hadi wa 13. Huu mstari utakusaidia au utatusaidia. Kaisome yote hii. Nimesikia ndani yangu nikwambie ukasome Isaya ya 55. Utaona hapo kuna baadhi ya majibu ambayo Bwana atakupa kwenye maisha yako. Pia ni mstari ambao pia unatufaa sisi watumishi wa Mungu au wale ambao tunamtumikia Mungu au tunamcha Mungu. Ni mstari ambao unatufaa. Isaya ya 55 tu yote ile. Kuna mistari 13. Kaisome alafu utaona kuna vitu utavielewa vizuri hapo. Bwana asifiwe sana. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu ya maombi ya mlimani. Kesho Jumapili tutakuwa na ibada hapa saa 4 kamili. Hakikisha unawahi vizuri.